Yametofautiana namna ya kuyaendea. Kwenye kutafuta riziki Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema famshu fil manakibiha, famshu fil ardi, si ndio? Au fantashiru fil ardi. Lakini kwenye dhikri akasema fas'au ila dhikrillah, sijui umeelewa vizuri, au wasari'u ila maghfirati min rabbikum. Sasa hawa walikuwa hawaendi, hawatembei katika kufanya yaliyo kheri, walikuwa wepesi na wanakimbia. Sasa nakuja kwenye nukta yangu kwa maudhui tulionayo. Wapo Waislamu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kheri ya kumiliki mali na pesa, lakini ni wachache miongoni mwao ambao wao wenyewe huwa wepesi wa kutoka na sadaka zao kuwatafuta maskini kule waliko na kuwakabidhi mkononi. Unaweza kuona tofauti yetu na wao. Hawakumsubiri maskini, maanake kukimbilia kufanya kheri sio kwamba walisubiri maskini aje agonge hodi, karibu nina shida ndugu yangu na maneno mengi. Yusari'una yadhhabuna ila almuhtajina walfuqara, bal yusari'una, wanakwenda wenyewe kumtafuta mwenye dhiki na tabu na wanamsaidia kwa mkono wao, sio kuwapangisha maskini foleni alafu ijulikane dunia nzima wewe ndio unayetoa sadaka. Moja. Wangapi ambao leo tuko kwenye harakati za dini, tuko kwenye harakati za dini sasa, ambapo tumekuwa wepesi wa sisi wenyewe kutoa yale ambayo dini ya Kiislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia ni aghna al-umma. Waislamu ndio umma tajiri, lakini kwa upande wa pili ni afqarul umma, ni umma maskini. Ukitazama rekodi ya matajiri ndani ya nchi hii, Waislamu wana katika top 10 unaweza ukakuta labda 7 ya 10 ni Waislamu, na kadhalika duniani. Lakini ukirudi sasa kutazama hali ya majumba, hali ya umma, hali ya maustadhi na wanaofanya kazi ya kuendesha dini, unagundua ndio afqarul umma. Hiko ni kipimo, hicho ni kipimo kwamba Uislamu ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naeleweka? Yaani wako wasiokuwa Waislamu, viongozi wakubwa, maaskofu, mapadri, huwa kuna zile jumuiya kila zinapeana muda wa kumhudumia padri. Kwa hiyo kuna kuwa wanaopeleka tray za mayai, kuna wanaopeleka sijui sukari, sawa? Sivyo? Na Jumapili ikitokea msikiti nani pale kanisani zimechangwa na nini, Jumapili ijayo mkisomewa taarifa mapato na matumizi kwenye ile milioni 2 tuliyopata, sawa, 1,800,000 ilikwenda kumhudumia padri. Wanasema amin. Jaribu msikitini, jaribu msikitini, sijui sawa. Kwa hiyo ni umma tajiri, lakini watu si wepesi wa kukimbilia heri ya kujali misikiti, sawa bwana, ya kujali wale viongozi na mashehe misikitini. Tunaongoza sisi Waislamu kwa hali duni na umaskini, kwamba tunafika mahala milioni 2 kuipata ni tabu, lakini wakati mwingine pia ni maskini wa mawazo ya maendeleo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutamaliza siku nyingine.